Mimi niliyopo hapa ni mmoja wapitiwa na mradi wa bonde la mto Msimbazi, lakini ambaye sikusaini kabisa mpaka dakika hii. Maana tuko makundi matatu, kuna watu wanadai viwanja, kuna waliosaini. Sisi hatukusaini kabisa, na hatukusaini kwa sababu fidia ni ndogo. Wakaja mara ya pili kufanya tathmini, wakasema tulia, tunarudia. Wakarudia tathmini. Baada ya kurudia tathmini, kwa upande wangu mimi niliridhika kwenye hela ya jengo, nikamwambia kwenye jengo nimeridhia, lakini kwenye ardhi ni vipi? Wakasema ardhi saini milioni 4 ambayo ni asante ya mama. Nikakataa. Nikasema hivi kweli hili eneo langu hapa nilipo na shughuli zangu ninazofanya, kwa sababu mimi pale silali pale, siishi pale, ni sehemu yangu ambayo napata 200 nasomesha watoto wangu. Nikaambia milioni 4 nitapata wapi eneo kama hili? Wakajibu mbona maeneo yapo huko huko Chanika, Homboza huko. Mimi biashara zangu ninazofanya ziko mjini. Leo unanichukua unanipeleka Homboza, naenda kufanya nini? Na watoto nasomesha kupitia pale. Nimekataa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na siko peke yangu, niko na wenzangu ambao nao pia wamekataa kwa njia hiyo hiyo. Na hili suala letu sio kwamba halifahamiki. Mkuu wa mkoa analifahamu, mbunge wetu Mheshimiwa Tarimba unanifahamu vizuri, unajua tulishawahi kufanya mkutano na wewe Mwinyi Mkuu, suala letu unalifahamu. Lakini mpaka leo Mheshimiwa Waziri Mkuu hatujapata ufumbuzi. Kibaya zaidi tunaumia roho. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Sisi tunahamishwa, lakini kuna watu wapo bado eneo la mradi na waendelea kufanya shughuli zao. Kuna shule binafsi iko pale imesajiliwa na ipo mpaka kesho inaendelea na shughuli zao. Sisi tunahamishwa. Kuna jengo la ghorofa liko pale. Bora umwambie Mtanzania kama unaweza kujenga ghorofa, jenga ghorofa, lakini sio unanihamisha alafu wengine wanabaki kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu watueleze. Hapo hapo kuna watu ambao wameshalipwa, wamevunjiwa. Lakini leo kuna mtu amezungusha senyenge, ana mradi pale, analaza magari, ana mizani amefunga pale, anaendelea na shughuli. Yule ana nafasi gani na sisi tuna nafasi gani kama Watanzania? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hichi kitu kinatuumiza na viongozi wetu wanakijua, wanapita lile eneo, wanaona kinachoendelea. Sisi kwa nini tuondolewe? Hapo hapo narudi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetueleza kwamba madaraja yaliyojengwa mafuriko kwisha. Kama mafuriko kisha, kwa nini sisi tunahamishwa? Tuambie kwamba bwana, nyinyi unatakiwa ujenge hapa hospitali, mtu ashindwe mwenyewe. Wewe unatakiwa ujenge supermarket, mtu ashindwe mwenyewe kujenga supermarket. Lakini sio mnatuhamisha namna hiyo kwa maumivu. Tuoneni huruma, tunasomesha, tuna watoto tunasomesha kupitia pale, tunaokota 200 200. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua serikali yetu sikivu, najua Mama Samia yupo kwa ajili ya Tanzania, na wewe pia Mungu ametubariki, ametushushia wewe, tunaona kama malaika umekuja kutuokoa sisi wa Tanzania. Tunakuomba sana Mheshimiwa tusaidie kwa hili.